To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, tupo na Muhaya Msomi bwana, katika wale makocha ambao wanatajwa kuweza kuja kurudi kuinusuru Simba katika kipindi hiki cha mpito ambazo kuna tetesi hizi za kocha kuweza kuondoka. Anatajwa kocha Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda.
Mjomba, ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa wapi siku zote?
Sema nao
Mimi siku zote najiuliza kwa nini tunamwacha Mgunda tunaanza kukimbilia hawa watu.
kwamba
Mgunda kwanza akiingia pale, kwanza unajua ni experience, amecheza mpira. Hilo la kwanza. Pia ni kocha bora. Mimi ukinitajia kocha bora Tanzania nakwambia Mgunda ndio kocha bora.
kocha la boli,
Na pia angalia alivyokuwa ameshika Simba mwanzoni. Misimu yote Simba inakaribia kuanguka, Mgunda anakuja kuokoa jahazi.
mpira utembee.
Mpira unatembea mpaka kaitwa Guardiola mnene. Leo hii mnatuambia nini? Mnaanza kutuambia watu kutoka wapi, gharama kibao, wala ukifanya mpira utembei. Ni bora kama wangekuwa wanasikia sauti hii, tuletee Mgunda.
Kama Fadlu Davis ataondoka,
Nakwambia kama Fadlu anaondoka, kashaomba kuondoka, Mgunda yupo, tuleteni Mgunda.
Guardiola
Yaani hapo mimi nasikia yani nileteni Mgunda. Mimi ndio nakwambia tuletee Mgunda pale. Kikosi tulicho nacho, usajili uliopo, Mgunda anatufikisha sehemu tunayoitaka sisi. Mimi nakwambia tatizo la Watanzania wengi hawapendi kuamini vya kwetu.
sema nao
Unasikia? Lakini ukimleta Mgunda huenda watoto wakatembea wote. Sisi tuna watoto miaka 22, 19. Kwa nini wasitembee uwanjani? Sasa hivi wanakaa kama wamefungwa kamba na tuna mtu ametoka nje. Kisha tufikishe huko alikotufikisha inatosha, tuleteni Mgunda. Achana nao wanaobabaika nao, sio unamtafuta nani, sio unamtafuta nani. Tuleteni Mgunda.
hakuna cha Nabi, hakuna cha Gamondi, unamtaka Mgunda,
Nabi weka pembeni kwa sababu anavyoniambia Nabi au Gamondi si wako huko huko. Wewe achana nao, tuleteni Mgunda kwa kikosi kilichopo. Unajua nataka nikwambie Simba ya sasa hivi ndio naiona Simba yenye ubora, yenye kikosi kipana. Wachezaji tunao. Achana, unajua nyinyi mnashangaa kwa nini juzi tumefungwa na labda na Yanga. Labda hiyo ndio mnaloliongelea. Kwamba tumefungwa na Yanga sijui nini na nini. Sisi ile goli ambayo tumefungwa na Yanga, wala Simba tumenyamaza sisi. Tumetaka kunyamaza tu tuangalie kwa sababu tulikuwa na mchezo unaofuata ambao tumemaliza nao jana.
lakini unamtaka Mgunda.
Mimi namhitaji Mgunda pale Simba kwa kikosi kilichopo na wachezaji waliopo, tunasonga mbele.
Lakini mnakuaga na Mgunda katika kipindi kigumu hiki ambacho huwa anaivusha timu ikikaa vizuri mnampiga chini.
Ndio maana sasa hivi nakwambia jamani, kama wanaweza katuletea Mgunda, tukaachana na matabaka yaliyopo Mgunda. Mgunda mbona anaitwaga Simba inalemea lemea, Mgunda mkabizi Mgunda anaileta sehemu nzuri.
Anakuja kuokoa jana.
Anakuja kwa jahazi, baadaye mnaanza kutafuta tuamini vya kwetu, tuleteni Mgunda. Mimi nakwambia anaifikisha kwa sababu wachezaji si wapo na yeye Mgunda ana mbinu.
Unaamini ataifikisha Simba katika nchi ya ahadi?
Wewe muda aliocheza mpira Mgunda alivyoanza kufundisha ukocha, anafundisha na muda gani ni mwalimu wa wachezaji?
Simba Mgunda kipindi kile ameokoa jahazi ilikuwa tishio.
Nakwambiaje? Kama sauti inaenda, tuleteni Mgunda, Simba tutafanya mengi. Nakwambia. Kwanza unajua mwenyewe ni kocha, lakini nadhani Simba ukimuita hata kesho alipo Mgunda anakuja kwa sababu anapenda kuipambania Simba na ana nguvu nyingi na Simba. Tuleteni Mgunda, achana hizi bla bla, mara huyu mara huyu.
Hakuna Gamondi, hakuna
Hakuna changamoto wala Nabi bwana. Hapa sisi tumemuona Fadlu pamoja na hivyo na hivyo, sio ukasema wachezaji wajitume. Wachezaji wanajituma, lakini mbinu zake za kislow. Unashinda goli moja, goli mbili. Goli moja mimi nashangilia dakika za mwisho. Kwa sababu muda wote inaweza karudishwa. Mambo gani haya?
unakuwa na pressure juu.
Tunakuwa na pressure wakati tuna wachezaji wazuri. Fundisha watu watembee, boli litembee.
Kama Mgunda.
Kama Mgunda, mimi nakwambia Mgunda kama yani inatokea wakatuletea Mgunda, mimi nakwambia utaona tunasonga mbele sana.
Simba mpya itazaliwa upya.
Simba mpya anazaliwa upya kabisa. Hata hapo iliposhazaliwa upya. Tunasubiri yani watuletee Guardiola mnene.
Imezaliwa upya kwa ile pila la jana.
Pila la jana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunapenda kuheshimu.
Pila mnuno.
Unasikia? Goli moja linatumika sehemu nyingine, lakini uwanjani hatulihitaji.
Goli moja.
Linatumika sehemu nyingine, uwanjani hatulitaki.
Afadhali lingekuwa goli moja afu mmepiga mpira mwingi.
Pale ngoja nikwambie mjomba, unasikia? Process ya Simba ilivyo sasa hivi ya ndugu yangu Fadlu, sasa hivi ifike mwisho.
Sasa hivi mpira huu wa kutembea mdogo mdogo sasa hivi chapitwa na wakati, watu wanakimbizana. Hata jana tumeona wale. Ile ni timu nzuri. Ni timu nzuri na ni timu bora, ndio maana ikawa namba 1 kule. Lakini sisi tumejaribu kuwaheshimu, mwisho wa siku wale watoto walikuwa wanatembea na mipira wakati sisi tuko slow. Ina maana kunyang'anya mpira mnaanza kutafuta nyinyi. Unaona? Sisi tumetumia ukubwa. Unajua Simba ni kubwa eh? Ukubwa ndio uliotumika jana, lakini tofauti na ukubwa wetu.
Sio bahati.
Sio bahati. Hayo goli zilikuwa sio la bahati. Goli la move kabisa, watu wametoka huko, wameenda huko, wamekwangua huku, kichwa anaingia nacho, Kapombe anashusha ndani kama kawaida yake. Hiyo sio bahati. Ila tunachokiongea bado mpira wa Simba uko slow. Tuleteni.
Yes, bwana mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo, na mbele yako tupo na Muhaya Msomi, shabiki lakini pia mwanachama wa kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Bwana heri.
Niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko poa, niko poa.
Vipi kwenye kikosi chako, mambo yamekuwa sio mambo. Sasa hivi ishu ya kocha mara baada ya kuweza kuwepo kwa tetesi kwamba hatokuwa sehemu ya kikosi kwa siku za huko mbeleni, lakini pia kumekuwepo na taarifa nyingi ambazo zinahusisha kikosi chako. Tuanze na hii performance ya jana katika mchezo wa jana. Wengi wanasema kocha anahusishwa, lakini pia wanasema wachezaji hawajitumi. Wewe kwenye hizi mbili unaondoka na nani?
Tukianza kwa moja kwa moja kwa kocha tulionaye. Kocha tulionaye tunaweza kusema ni mzuri. Ili kocha aitwe mzuri au aonekane performance ya kupitia wale anaowafundisha performance zao ziko vipi, kwanza tunamwangalia kocha kwamba amekuja na mfumo gani, kwa sababu kocha sio mpaka sajili wachezaji. Yeye anavyokuja akakuta wachezaji na mfumo alionao, anaendana nao, anaendelea nao. Akiona kuna mahitaji anamwambia mabosi wake waliomsajili kumleta pale kutumikia klabu ya Simba kama kocha kwamba sehemu fulani nahitaji mniongezee. Hiyo ni jukumu lingine ambalo linafanyaje, linajitokeza. Lakini sana sana sasa ukirudi kama sasa hivi, kama umeangalia game tangia aingie kocha wetu, ni lazima utaona dhahiri shairi ni kocha mzuri, lakini yuko slow.
Kocha mzuri.
Lakini yuko slow. Yuko slow sehemu mbili. Wachezaji, uchezaji wa sasa hivi hauhitaji yani kuwa slow. Unahitaji uweze kuforce, unahitaji ujaribu kuchakalika, kuchangamka. Lakini kama bado unacheza, unafundisha mpira wa kuwa slow, ukikutana na timu ambayo ina speed itakusumbua. Mpaka ukutana na timu ambayo imelala, ambayo sasa hivi timu zilizolala zimebakia chache. Kama Simba. Kwa mfano kama jana umeangalia game ilivyokuwa inaenda, ni lazima utamlaumu kocha. Kwa nini unamlaumu kocha? Unamlaumu kocha kwa sababu mfumo wake siku zote ni wa goli chache. Na ukiwa unacheza slow ni lazima goli yako inaweza ikawa moja au mbili. Sisi tunahitaji magoli mengi. Sawa? Tuone vijana wanatembea, kwa sababu tuna vijana wote wanaanza kutembea. Tuna Kibu anatembea, tuna Mpanzu anatembea, kuna mwalimu anatembea au anatembea.
Watu wanasema ile Simba pila biriani, pasi zipigwe, wanalunyasi sasa hivi haionekani katika kikosi cha Simba.
Ni sawa, hilo naweza nikaliunga mkono moja kwa moja kwa sababu inaonyesha dhahiri shahiri. Unajua mpira ni wa wazi. Kila mmoja hapa anauona mpira unavyochezwa. Mpira wa Simba uko slow. Yaani uko slow. Na uwezo ukasema kwamba tuna wachezaji ambao ni nini? Ambao labda ni wabaya. Sasa hivi ndio tuna kikosi kipana. Tunaweza tukaacha nje first 11 na ndani kuwepo first 11. Kwa hiyo yani sasa hivi ukiniambia kwamba Simba labda iko hivi na hivi, hapana, mimi nitaukataa. Ni moja wapo pia ni kocha ambaye anabidi yani atumie njia nyingine za kuongea na wachezaji kwamba sasa hivi tunatumikia mishahara yetu tunaipata kupitia nini? Kutumika kwetu na kufanya vizuri.
Kipi kiaminike kati ya hii? Ni kwamba Simba haina wachezaji wa daraja kubwa kuweza kuwafanya kwamba wakabadilisha matokeo muda wote, au mbinu za kocha ndizo ambazo zinaiferisha Simba?
Ukiongelea kwamba daraja, Simba ina wachezaji wa daraja la juu. Mpaka sasa hivi ina wachezaji wa daraja la juu. Unajua kwamba Simba amemaliza akiwa nafasi ya pili, amekutana na mshindi namba 1. Na kama umeangalia hata jana walikuwa wanaweza kuprocess mpira, wana speed, lakini tumecheza vibaya, lakini tukaondoka na pointi ngapi?
Jana mmecheza vibaya.
Pointi 3 ugenini.
Pointi ambazo wana Simba hamna furaha, lakini pia mmekuwa mkifyonza sana.
Anayekuambia hatuna furaha bado ana matatizo yake binafsi, kwa sababu sisi furaha tunayo, kwa sababu
Wewe binafsi ulifurahia mchezo wa jana ukiachana na alama tatu?
nakwambiaje, mimi nilichokuwa nakihitaji ugenini ni score point. Kwa sababu hapa kinachomuondosha mtu ni point na magoli. Sasa nimeondoka na pointi 3. Goli nalo mimi mwenyewe. Sasa ukiniambia sijui nini na nini, hapana. Ila mchezo bado haujakaa sawa kuridhisha kupitia wachezaji tulionao. Nadhani mfumo wa kocha bado Hauko sawa.
Unakubali kwamba mbali ya Simba kushinda, lakini mmecheza mpira ambao sio wa Simba ambao tumezoea kuiona.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Wapo ambao wameenda mbali wanasema kocha ni kama mifumo yake haitoshi kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Wanasema kuna hizi tetesi za kwamba anahitajika Raja Casablanca, lakini pia wengi wanasema huu ni wakati sahihi wa Simba kuachana na kocha. Wewe uko wapi? Kocha endelee kupewa muda au kocha mnamtakia kila heri katika majukumu yake mapya ya kazi?
Yaani moja kwa moja kama unataka mapambano yazidi kuwepo. Unajua Simba unayoiongelea, hata wale waliokuwa wanacheza na Simba walikuwa wanaogopa kwa sababu Simba iko nafasi ya 5 Afrika kwenye vilabu bora. Kama anaweza kawa na process mpira aliyokuwa anaucheza jana, bado kocha tunampa, yani tunaweza kumwambia inatosha. Unajua ni kwa nini?
Kama
Ni muda wake wa kuiachia Simba. Unajua ni kwa nini? Kwa sasa hivi ni muda wa kuachia Simba. Kwa sababu gani? Amekaa nayo muda mrefu. Tushaona Simba ushindi wake ni mwembamba sana, ambao huwezi kutufikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo na vile vile tunaenda kukutana na vilabu ambao vinapambana. Kwa sababu unavyotajua giant, Simba sasa hivi ni giant. Unakuja kukutana na giant unajipanga mara mbili. Uje kwa kuzembea zembea kwamba Simba labda ni mdogo hivi na hivi na hivi. Hapana. Unakuja kukutana na timu iko nafasi ya 5 kwenye vilabu bora Afrika. Vile vile umemwona ameingia mara 6 kwenye robo finali za michuano mbalimbali ya shirikisho mpaka klabu bingwa. Kwa hiyo unakuja kukutana na timu ambayo kwanza jina lake linakuogopesha kupitia vitu ambavyo anafanyaje inavifanya. Kwa hiyo mimi ninaona tuchukue muda sasa hivi kuwa na maamuzi, viongozi wawe na maamuzi, wasianze kumbembeleza sana. Ni muda wa kuiachia Simba ili watafute kocha mwingine ambao anaweza akaingia na mtazamo wake na maelekezo ambayo yako tofauti na kutafuta goli moja. Mimi nadhani goli moja hizi tunazotafuta magoli mawili inakuwa haitoshi. Wachezaji wanabidi wawe na uchu kwamba sasa hivi tunaipambania klabu ni kubwa. Hata sasa hivi ukiwa unatafuta mchezaji kuchezea Simba ni rahisi kumpata kwa sababu anajua iko nafasi ya 5. Yaani kuna vitu vinaibeba Simba. Tunahitaji hata kocha anayekuja ajue kwamba ni klabu anayekuja kuitumikia ni kubwa. Kwa hiyo inabidi aongee na wachezaji vizuri waweze kupambana, kufanya vizuri na kufurahisha mashabiki. Mashabiki kwa sababu ukiwa unaenda kwa ushindi mwembamba wanakuja kufurahia dakika za mwisho mpira unaisha. Lakini kama msha score goli 3, 2, 4, unaona hata akirudisha akipiga moja inakuwa iwasumbui. Lakini ile goli moja mpaka dakika 90 mnakaa na kwamba akirudisha inakuwaje? Kwa hiyo inakuwa bado mfumo wake bado inatosha.
lakini nyinyi ndio mlimwachia kocha aweze kusajili. Vipi kama kocha amesajili ile project ambayo alikuwa anaiandaa haitendei haki, labda yeye kuona huyu atamtumia na huyu hatamtumia? Hauoni kama usajili hata huu ambao mmesajili pengine hautowatendea haki, kwa sababu yeye ndo alikuwa kinara na dereva katika hii dirisha kubwa la usajili?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja duniani ambao ni swala la soka. Swala la soka liko hivi. Mpira ni mchezo wa wazi. Hauchezwi chumbani wala kwenye maji. Kila mtu anakuwa anaangalia kipi kinaendelea. Mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kocha wengi wanasajiliaga makocha wengine. Yeye kisha tusajilia wachezaji tushawaona ni wazuri. Wanahitaji kocha ambaye atakuja na mbinu nyingine. Kocha kazi yake ni mbinu, sio kusajili wachezaji kwamba watumiwe no. Kocha ni mbinu. Akiingia na mbinu zake akakuta wachezaji ni wazuri, ni lazima ataanzia pale pale au ataongeza kitu kingine kupitia mbinu alizonazo. Ndio maana kocha anaweza akaingia leo, baada ya masaa fulani mkamtimua vile vile. Yaani akacheza game mbili akazingua na mkamtimua. Ina maana kocha yupo kwa ajili ya kusajiliwa na kutimuliwa. Sawa. Sasa na fundi mzuri ni yule ambaye anaweza kujenga jengo na kulijengua tu. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kilichopo wapi tujikite wana Simba? Wana Simba bado hata mashabiki sisi tunahitaji furaha. Hatuwezi kupata furaha kama mpira uko slow kwa ushindi mwembamba mwembamba. Ina maana shabiki anakuja kufurahia dakika za mwisho ambayo inaumiza sana. Unajua kuna watu wana passion ya kupenda vitu vyao. Mtu anaipenda Simba Sport Club, inafanya vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Inapeperusha bendera vizuri kwa sababu ni klabu bora sasa hivi Tanzania ambayo inapeperusha bendera vizuri. Leo hii unacheza tofauti tofauti ambao watu wanabidi waje wakuige, vilabu vingine vikuige wewe Simba. Mpira bado uko slow, tunahitaji kocha ambaye atakuja na anaweka sawa wachezaji waweze kupiga pasi za kutembea.
Endapo hizi tetesi ambazo zinasemwa na zinajadiliwa katika mitandao ya kijamii zikawa kweli, kama kocha Fadlu Davids akaondoka katika kikosi cha Simba, kipi ambacho utakikumbuka kutoka kwake?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanakuambiaje? Ulichokitenda kwa mashabiki au kwa watu waliokuwa wamekuajiri, Huyu hatuna kitu ambacho tunaweza tukawa tunamdai zaidi. Unajua
Alama gani utaikumbuka sasa kwa mazuri? Tuzungumzie mazuri.
Mazuri yapo ambayo ameyatenda, kwa sababu ni mtu ambaye ametupeleka robo finali mara mbili, mwisho wa siku akacheza finali. Yaani mtu ambaye amecheza finali,
Ameweka historia kwamba Simba katika
ameifikisha finali. Amewakuta makocha waliopita kama wanne watatu hawajawahi kuipeleka Simba finali. Yeye kaifikisha finali. Hilo ndio linalombeba sehemu yoyote atakapokwenda. Kwa hiyo sasa hivi ukisema kwamba tumtupie maneno, hapana. Ila kwa sasa hivi tunaona anatosha, alikotufikisha ni pazuri. Ndio maana sitaki kumuongelea vibaya. Katupa historia yake na vile vile akajikuza kwenye CV zake kuifikisha Simba ambao ni klabu ambao ni bora Afrika, iko nafasi ya 5, lakini yeye kaipeleka mpaka finali. Na vile vile mimi naweza nikakwambia wazi, tumeenda finali lakini yule mzee alikuwa anachukua nini? Angelichukua kombe kama sio Frigiswa kututoa hapa kutupeka Zanzibar anatuzungusha, basi ukubwa toka anatuzungusha zungusha. Kwa hiyo nikirudi nyuma na bado nampa big up, lakini kwa mtazamo wake na ufundishaji wake inatosha kwa sasa hivi. Inatosha.
Tumalize na hili, anatajwa kocha Miguel Gamondi ambaye ashawahi kukinoa kikosi cha watani zenu, na zungumzia Dar es Salaam Young Africa, sasa hivi yupo katika kikosi cha Singida United. Vipi akija katika kikosi cha Simba, mbinu ambazo ameonyesha na jinsi ambavyo alikuwa akionyesha katika kikosi cha Young Africa, anaweza akabeba maono ya Simba mkafika katika nchi ya ahadi ambayo mnatamani kuiona?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kocha anapokuja anakuja na mbinu zake kupitia wachezaji anaokuwa amewakuta.
Lakini wewe umemuona
Sawa? Gamondi tunamuongelea wakati yuko Yanga, kuna wachezaji aliwakuta wako Yanga. Sawa? Na wengine akaongezea. Uchezaji wa Yanga aliokuta. Unajua kocha anaweza akaja anaangalia wale first 11 kwanza anaiangalia aliyokuwa anaitumia kocha aliondoka. Je, ilikuwa sahihi? Sasa anapokuwa kwenye mazoezi ndiye anaangalia huyu inabidi nimwanzishe hivi, ndio mbinu tunakwambia kila kocha anakuwa na
mbinu zake
mbinu zake. Sasa kama yani mimi nakwambia kocha yoyote hata akiwa Mgunda alipo tu, ukimkabidhi Simba nayo iona hii, mimi nayo iona hii Simba hii. Tunasonga sana mbele. Tunasonga mbele sana. Tunasonga mbele.
kabisa.
Yaani tunasonga mbele hata kombe tunalichukua. Unajua nini? Kinachohitajika ni kocha mwingine aingie na mtazamo mwingine.
Kwa unapiga tiki endapo Miguel Gamondi akawa chaguo la kuja kukinoa kikosi cha Simba fresh.
Siwezi nikakutajia jina la Gamondi, nakwambia kocha yoyote yule tofauti na huyu.
Yupo mezani sasa.
Kama yuko mezani basi awe, kwa sababu kinavyoniambia Gamondi, hata tetesi nilikuwa nasoma kwenye simu yangu ananiambia hata Nabi ni tetesi ambao zipo. Sasa tusubiri wana Simba ambao wanalizungumzia moja kwa moja, ndio huyu, sisi tutampokea kwa mikono yote, tutamshangilia, tutampokea atupeleke sehemu tunayohitaji sisi.
Nileta pazuri. Yote huanza na tetesi. Hapo una Nabi, hapo na Gamondi. Ungeondoka na nani wewe?
Mimi nadhani wote wanaweza kafaa, hata kama Matola anaweza kafaa.
Chagua mmoja. Chagua mmoja.
Kuchagua naona ni makocha wote ni wazuri na nawaelewa. Nakwambia hata Gamondi na Mgunda naona ni sawa kwa kikosi tulichonacho kwa sasa hivi. Hata Gamondi, hata Mgunda, hata Matola.
Mgunda ametokea wapi hapa?
Mimi nakutajia watu ambao wanaweza kaisogeza Simba. Wote wani wanaifaa.
Na Simba mmekuwa na tabia kama sasa hivi kocha mkuu ni kama mumwelewi, mnaleta kilaka Juma Ramadhani Mgunda.
Hatujawahi kuwa na kiraka. Simba hatujawahi kuwa na kiraka. Hizo ni tetesi za watu wengine ambao yani wanaandika tu watu.
Lakini si mara zote mmekuwa mkilimtumia Mgunda, mkiwa fresh mnamwacha.
Unajua, ngoja nikwambie, yani sisi bado wa Tanzania hatujaamua. Tuna makocha wazuri sana ambao wanaweza kasimama hata Simba wakaleta maajabu. Nataka nikupe mfano mmoja tu ambao ni mdogo. Umeona national team ya nchi yetu? Kocha mkuu ni nani?
Yupo pale.
Si mzao wetu hapa.
Akisaidizana na Mgunda.
Si wote wamecheza hapa hapa. So wamefikisha nani national team tulikokuwa tunapataka.
Wamefikisha.
Sasa ndio nakwambia, na sisi tukimwamini huyu Mgunda na Matola yake au Matola mwenyewe, Simba inasonga kupitia wachezaji tulionao sasa.
Lakini Matola si alikuwepo kwenye benchi la ufundi pale akisaidizana na Fadlu, ameshindwa.
Ukishaambia wewe unasaidia mtu, unajua wewe power ya kuongea sana sana una. Sio kama una nani. Yaani hadi kocha mwenyewe anaweza kukataa, kocha mkuu akakwambia wewe kaa chini hapo.
Kwa maana hii umemkumbuka Mgunda.
Wote wanaweza katufaa. Yaani sasa hivi sio kusema namkumbuka Mgunda. Tunamhitaji mtu yeyote ambaye anaweza kutoa sehemu tulipo tukaenda sehemu nyingine. Sasa tunahitaji kuprocess mpira. Mpira uko slow wa Simba.
Acha kuzunguka mwaya. Kwa mfano Mgunda akaja akakabidhiwa sasa kile kikosi chako kina Mpanzu, kina Neo Maema. Unaona Simba mpya ikienda kupigwa.
Mimi naamini hata ukimchukua Kaseja ukamweka kwa Simba tulionao sasa hivi, anaweza kafanya vyema.
Acha masiara.
Mimi ninachokwambia wachezaji tunao. Unakwambia yani, unajua klabu kufanya vizuri ni ile ambayo mnakuwa mna choice nzuri ya wachezaji wazuri. Kama mnawaamini wachezaji, mmesajili wachezaji vizuri, kocha yoyote ambao ana experience na hizi ligi mbalimbali za vilabu mbalimbali za ndani ya nchi, mtu yoyote anaweza kaliokoa jahazi.
Lakini usisahau kusema mbinu pia.
Mbinu ndio hizo kocha anazokuja nazo. Kwa mfano, unajua experience, ngoja nikwambie. Unajua kwa nini nakutajia hata muda mwingine Kaseja? Nakutajia Kaseja, Kaseja ana experience kubwa. Unajua goalkeeper anaweza kana maamuzi makuu sana. Kwa nini? Anakuwa anaangalia kila siku kinachokuwa kinaendelea. Kwa hiyo anaweza akakupangia timu, anaweza akaiongoza timu kwa sababu yeye ndiye anakuwa anawaona uchezaji wao uko vipi, nani anakosea mpaka mpira unamfikia.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.